Amewahi kuja kule kwetu karibu mara mbili mara tatu kule kwetu. Mimi natoka kaunti ya Kericho, na amekuja amenisaidia wanabiashara wangu. Sasa juzi akaniambia basi yeye anaamini kwamba ukifanya tendo mzuri pia mwenzako anakurudishia mazuri. Sasa kwa sababu alikuwa ametembea kwetu, hata mimi nimekuja kutembea kwa watu wake. Si tunataka viongozi kama hao, mwenye anatafuta marafiki na marafiki wenye wakikuja wanaleta maendeleo, sio fitina, si ndio? Unajua wageni ni wageni, wageni ni wa kila aina. Kuna wageni wakifika hawawezi kuacha chochote, wanawaacha tu na stress, sababu wameleta fitina, wameleta uongo na hakuna kitu wamewachia watu wa hapa nyumbani. Lakini huyu Nimrod, sababu yeye anatembea katika hii squad yetu ya UDA na ni mtu wa bottom up, yeye anajua umuhimu wa kuinua mwananchi yule ako chini mpaka aweze kufika juu. Tulikuja hapa Kitui wakati wa campaign na tukatoa ahadi kwamba tukiunda serikali lazima tushikilie wananchi wale wa chini, wakina mama wale wa biashara, akina vijana wale wa bodaboda, wazee wale wanauza kwa maduka na mambo hiyo yote, tuone vile tutashikana nao biashara yao iweze kwenda juu. Na hiyo mipango imesongeshwa mzuri. Nyinyi mnajua ile mipango imepangwa pangwa, lakini tumekaa mpaka tukajiambia mipango ya serikali ni mzuri. Saa ile wanapanga sijui Hustler Fund gani, hiyo mipango yote, lakini Biblia inatuambia penda jirani yako, tembea na marafiki zako, kuwa mtu ambaye anasaidia wale walio chini ndio wainuke mpaka juu. Ndio maana huyu Nimrod ametualika hapa leo sisi marafiki wake wote, akatuambia niko na marafiki zangu ambao ndio wamenishikilia mpaka nimekuwa mbunge term mbili, nikiwaita kama ndugu zangu, mkuje tuwachangie, jioni wakuwe wamepanua stock yao, wafanye biashara mzuri. Hiyo itakuwa mambo ya maana sana. Na mimi nikasikiza, nikaona hiyo ni vizuri. Unajua kule Nairobi, niwapatie ripoti, na sababu mimi najua nyinyi mnafuata taarifa ya habari. Kuna watu wanatufanyia kesi, ati wanatuambia nyinyi mnaenda kushikilia hiyo watu kwa nini? Kwa nini mnaenda kufanya mchango sijui nini ama nini? Hiyo pesa inatoka wapi? Pesa kila mtu ako naye, tofauti ni roho. Kuna roho ya kutoa na roho ya uchoyo. Hii watu ambayo wanatuambia maneno mingi si ati hawana pesa. Akina Wamunyoro hawa, wakati huyu Mutuse alikuwa na muimpeach, simuliona ile mali yake ilitangazwa, mabilioni ya pesa. Amenunua mahoteli kutoka Mombasa mpaka sijui wapi. Akitoa 2,000 jamani, asaidie kina mama, itamshinda? Hata hawa viongozi wenzangu wa kutoka hapa kwenu wa chama ya Wiper, mtu umechaguliwa term moja, term ya pili, yaani ukitoa 5,000 ukuje usaidie hawa watu, wataishiwa kweli? Ni kukosa ama ni uchoyo? Si ni uchoyo? Ndio maana unaona wakiita mkutano, ati mkutano ni ya kupiga story, ya kusema oh, huyu sijui must go, huyu tutafukuza 2027 nini itafanyika kabla ya 2027. Kwani hakuna kuishi leo? Si lazima watu wakule siku ya leo? Hata Biblia inatuambia utupatie mkate wetu wa siku gani? Inasema siku ya 2027. Si inasema mkate wa siku ya leo? Sasa hawa watu wanatuambia nini kila siku? Oh, 2027 hii. Yaani hao wameshiba, wanaishi vizuri, wako na pesa, lakini kutoa kwa mwananchi wa kawaida kumfanyia harambee.